Jibu ambalo lingepatikana hapa, tungesema kwamba kwa vile wanadamu wanavyoweza kujaji kuwa Yesu sio Mungu, basi tungeweza kusema kuwa tutakapofika mbinguni tutamkuta Yesu, alafu tutamkuta Roho Mtakatifu na tutamkuta Mungu pembeni. Tutamkuta Yesu pembeni, tutamkuta Roho Mtakatifu na tutamkuta Mungu. Lakini haiwezekani, Mungu ni mmoja tu. Biblia inasema kwamba nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli, na yuko Mungu mmoja anayestahili kuabudiwa, na huyo ndiye mwenye sifa zote za uumbaji. Huyu Yesu ni mfalme, na Mungu, Agano la Kale anasema kuwa Mungu ni mfalme. Hasa kama Yesu ni mfalme na Mungu ni mfalme, je, kuna wafalme wawili? Tunapata majibu hapana. Mfalme ni mmoja tu, na ndiye atakayekuja kuhukumu ulimwengu. Sasa tutakuja kuona hapa nani atakayekuja kuhukumu ulimwengu. Amen. Hebu tusome tena Zaburi sura 47 mstari wa 12. Zaburi 74 tafadhali. Zaburi 74 mstari wa 12. Mstari wa 12.
Nao nasema, lakini Mungu ni mfalme wangu tokea zamani, afanyaye mambo ya wokovu katikati ya nchi.
Lakini Mungu ni mfalme wangu. Mungu ni mfalme. Twende chapchapu. Zekaria 14 mstari wa 9. Zekaria 14 mstari wa 9.
Zekaria 14 mstari wa 9 unasema, naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote siku ile, Bwana atakuwa mmoja na jina lake moja
Naye Bwana atakuwa mfalme wa nchi yote. Haleluya. Bwana atakuwa mfalme
wa nchi yote.
wa nchi yote. Hiyo ilikuwa ni Agano la Kale. Na tunaona tena Yesu anaitwa Bwana. Na ndiye bwana harusi ambaye tunamsubiri sasa aje aweze kutuchukua watakatifu. Naomba usome tena Luka 23 mstari wa 3. Tuone sasa Yesu anaitwa nani hapa. Luka 23 mstari wa 3.
Luka 23 mstari wa 3 naye unasema, Pilato akamuuliza akisema, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi? Akajibu akamwambia, wewe wasema.
Akauliza, wewe ndio mfalme wa Wayahudi? Akasema, wewe wasema. Manake kile alichosema Herode ni kwamba aliongea kitu cha kweli, kwamba kweli Yesu ndiye mfalme. Amen. Yohana 18 mstari wa 37.
Yohana 14 mstari wa 37 nao unasema, basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni ili niishuhudie kweli. Kila aliye na hiyo kweli huisikia sauti yangu.
Yeye ni mfalme, amezaliwa kwa ajili ya haya, yani hayo yote, hizo dhambi ambazo wanadamu wanazitenda, yeye akauvaa mwili. Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza pale tunaona kwamba Yesu aliuvaa mwili ili kwamba wanadamu tuweze kuwekwa huru, tukombolewe kwa ile damu yake. Amen. Isaya 44 mstari wa 6. Isaya 44 mstari wa 6. Taenda kumaliza hapo.
Isaya 44 mstari wa 6, Mfalme Bwana mfalme wa Israeli mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu.
Ndiyo. Yeye ndiye mfalme na yeye ndiye wa kwanza Agano la Kale. Hapo Yesu wakati huo hakuwepo. Yesu hakuwepo kabisa. Ni kwamba anasema yeye ndiye mwanzo tena mwisho. Maanake kwamba ndiye atakayeweza kuja kuhukumu ulimwengu. Sasa tuangalie hapa ni nani sasa? Mungu.
Tuende pale Yeremia sura ile ya 10. Yeremia sura ya 10 mstari wa 10. Biblia nayo inazungumza kuwa Mungu ni mfalme, kwamba yeye ni mwanzo tena mwisho. Ila tukiangalia tena Yohana sura ya 19, tafadhali hebu naomba nisomee Ufunuo 15 mstari wa kwanza hadi wa 4. Ufunuo 15 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Ufunuo 15 mstari wa kwanza hadi wa 4 nao nasema, kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia.
Ndiyo.
Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu, nao wauimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana kondoo, wakisema, ni makuu, ni makuu na ya ajabu matendo yako, Ee Bwana Mungu Mwenyezi. Ni za haki na za kweli njia zako, Ee mfalme wa mataifa. Ni nani asiyekucha, Ee Bwana, na kulitukuza jina lako? Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu. Kwa maana mataifa yote.
E Bwana Mfalme Mungu Mwenyezi. Nataka tuone tu hapo. E Bwana Mfalme Mungu Mwenyezi. Lakini soma tena Ufunuo 19 mstari wa kwanza hadi wa 16. Mstari wa 11 hadi wa 16. Ufunuo 19 11.
Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu wa Wakweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Yesu atakuja kuhukumu ulimwengu. Na ukiangalia Agano la Kale anazungumza kuwa Mungu ndiye mfalme. Kwa maana kwamba tafsiri yake hatuwezi kusema kuwa kuna miungu wawili. Yuko Mungu mmoja tu. Kitabu cha Yohana anasema kwamba akaja akakaa kwetu. Aliuvaa mwili ili kwamba aingie kwetu. Tafsiri yake ni kwamba isingekuwa rahisi akashuka kama mzimu, akashuka kama kiumbe fulani cha ajabu ajabu, watu wakitazama afu wangeweza kukimbia. Lakini kwa sababu ya ule ufahamu, ile hekima ya Mungu, aliona kwamba ashuke yeye kama yeye, aweze kubadilika, awe na asili ya ubinadamu, ili kwamba ipatikane sadaka ya kutoa ambayo ni damu. Zamani ilikuwa kondoo anatolewa au mbuzi anatolewa kwa ajili ya kumwaga damu ili kwamba ondoleo la dhambi lipatikane. Sasa kwa sababu hiyo Yesu akaona kuwa ashuke mwenyewe na uungu wake, kwamba apate ile asili ya wanadamu, ipatikane damu, alafu imwagike kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Huu ndio ukombozi wa Mungu. Na Yesu kwamba yeye ndiye Mungu, alafu ni mfalme, atakuja kuhukumu ulimwengu. Usitegemee kwamba ukadharau jina la Yesu. Jina la Yesu halitajwi vibaya, jina la Yesu halitukanwi, jina la Yesu halizihakiwi. Hebu usimdhihaki Mungu, wewe ndugu yangu naye nisikia siku ya leo. Yesu ni Mungu. Hebu mheshimu Mungu kama unavyoheshimu sauti ya kusema kwamba yupo Mungu. Usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Basi yeye ndiye Mungu, hastahili kutajwa jina lake ovyo, hafananishwi na kitu chochote, anastahili kuheshimiwa. Na kama pengine ilifika mahali uliabudu sanamu, achana na sanamu. Uliabudu mizimu, Makaburini ukafanya matambiko. Sasa ni wakati wa Bwana peke yake kudhihirika katika maisha yako. Unaweza tu wakati huu ukamkiri yeye. Unaweza kufuatisha maneno haya mahali hapo ulipo, maana yako mengi ambayo nakusumbua, iko mizigo mingi umebeba kwa muda mrefu, lakini pasipo kujua shetani amekutwisha mizigo. Usifikiri kwamba tu mizigo ni kwamba ni jambo ile kutenda dhambi tu ndio mzigo. Wakati mwingine magonjwa ulionayo ndio mzigo. Sasa hebu mpokee Yesu wakati huu. Ukimpokea Yesu, umempokea yeye ambaye ni Mungu. Anasema mtu haji kwa Baba ila mimi. Yaani usiseme kwamba kuna baba mwingine tofauti na Yesu. Yesu ndiye Baba na yeye ndiye njia. Fuatisha maneno haya wakati huu. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, naomba unisamehe, nioshe kabisa uovu wangu wote. Mengi nimekutenda kwa kujua, kwa kutokujua, naomba unisamehe. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Baba, nifanye kuwa mwanao, nakiri kwa kinywa changu, kuanzia sasa nimekuwa mwanao, najikabidhi kwako. Ee Bwana Yesu, fanya makao kwangu, fanya makao kwangu, katika jina la Yesu, amen. Basi nichukue nafasi hii kukuombea wewe unayenitazama. Baba, tazama mtoto wako amekukiri wewe kuwa ni Bwana na Mwokozi wako. Ee Mungu mtakatifu, kwa sababu amekukiri wewe kuwa ni Bwana na Mwokozi wake, basi msaidie, muwezeshe, Roho wako Mtakatifu aingie kwake ili afanye makao, kumuongoza saa zote na nyakati zote. Malaika zako wasimwache, wamzingire mchana na usiku. Baba, namwepusha na miungu yote ya mababu, miungu yote ya mabibi, miungu yote ya waganga, namwepusha na mtoa huko Bwana. E Mfalme, mkomboe kwa damu yako Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Baba, katika jina la Yesu, malaika zako wamzingire saa zote, uweza na nguvu na mamlaka vikaambatane naye. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti ninamuweka mikononi mwako. Mungu uliye mtakatifu, mlinde Bwana, mpiganie, lakini Bwana mfunze ni namna gani ataweza kukufuata wewe, katika jina la Yesu Kristo, na mpe ile nguvu ya kuweza kufika mahali pa mafundisho ili kwamba aweze kujifunza kukufahamu wewe zaidi. Katika jina lako Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana na amani yake itawale kwako siku zote. Pia nikukaribishe mahali hapa. Kanisa hili linaitwa The Four Square Gospel Church, Injili ya mizunguko minne. Tunamwabudu Mungu aliye hai, Mungu wa kweli. Tafsiri yake ni kwamba tunamwamini kuwa Mungu ni Mwokozi, Mungu ni mponyaji, Mungu ni anabatiza ubatizo wa Roho Mtakatifu, na Mungu ni mfalme. Hizi injili nne tunatembea nazo. Pia hatukatai vitabu vingine, tunaamini pia kuwa Mungu ndiye aliyeandika maandiko haya. Biblia ina pumzi ya uhai wa Mungu. Kwa hiyo hebu fika mahali hapa. Ratiba zetu za ibada ni kama ifuatavyo. Jumatano tunajifunza neno la Mungu, na Ijumaa maombi na maombezi, na Jumapili ibada inaanza saa